Ndio, naweza nikakuita mtani. Ulikuwepo leo ukiwashuhudia watani wanacheza dhidi ya Namungo, lakini Yanga walikuwa hawajapotezaga, hawajawahi kushinda mbele ya Namungo. Umeonaje mpira?
Mpira umechezwa mzuri, tumeangalia game imeenda vizuri, makosa madogo madogo ambayo Namungo wameyafanya, wenzao wameyatumia, wamepata goli. Lakini kuna kitu kimoja Yanga wanajisifia nacho, nimeona kama wanakata pumzi. Nimekuja nimeangalia mpira wanakata, wese linakata mapema sana. Kifika dakika 70, dakika 60, wese linakata. Kwa hiyo wasijitape kwamba watakutana na Simba watakuwa na staili kama hii. Watapasuka vibaya mno, tutawanywa.
Mtawanywa.
Tutawanywa vibaya mno.
Mtawanywa.
Vibaya mno.
Unafikiri kwamba kwa nini ambacho kinaendelea kukupa wewe jeuri zaidi ya kusema kwamba mtawanywa?
Eh?
Mtawanywa.
Jeuri na kikosi ninacho.
Kikosi unacho?
Ninacho cha kuwanywa.
Ndio.
Na tukutane tarehe 30.
Wanakusikia wenyewe.
Watasikia na watasikia tarehe 30, hamna shida.
Kesho unazungumzaje mchezo wenu kesho dhidi ya Orlando Pirates?
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu kwanza tuko ugenini, mwalimu atajaribu kuangalia makosa ambayo wameyaona hapa, tutajaribu kuyafanyia kazi. Naamini ushindi utapatikana.
Kama ngapi hivi?
Tuseme ni ngapi, ila hata tukipata sare tayari tumesha qualify, tushaingia nusu finali.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kiufundi, njoo tuongee kiufundi. Mchezo umemalizika. Yanga ameshinda goli 2-1 mbele ya mtu ambaye hajawahi kupata matokeo mbele yake. Unazungumziaje kiufundi?
Kiufundi mechi ilikuwa nzuri. Benchi zote za ufundi zilijipanga vizuri. Namungo benchi yao iliona kwamba namna ambavyo Yanga wanaweza kujipanga, na walichokifanya Namungo ni kuhakikisha kwamba wanapishana na Yanga. Waliona kwamba Yanga ukiwacha namna ya kucheza kwenye free flow ni wazuri. Kwa hiyo walihakikisha kwamba wana press high ili kuhakikisha kwamba wakitaka kuanzisha mashambulizi kutoka chini wanawazuia. Lakini kilichoweka tofauti kikubwa ni quality ya wachezaji wa Yanga. Quality ya wachezaji wa Yanga iko juu na leo imeweka matokeo ambayo leo tumeyashuhudia. Mayele amepokea mpira, amekuwa composed, amefunga goli very clear, na goli la pili kama tulivyoshuhudia ni goli safi kabisa, lakini na wao hawakuwa nyuma, walikuja Kichuya akascore goli, kwa ikawa 1-1, baadaye Yanga wakaongeza goli la pili na mechi ikaisha kwa 2-1.
Nikushukuru sana.
Asante sana.